Tunaingia kwenye pointi namba 2 ambayo itakupa nguvu zaidi ya kuweza kushuhudia habari za Mungu. Pointi namba 2. Pointi namba 2 ni shauku ya wewe, hamasa iliyoko ndani yako wewe ya kufanya huduma, kwa sababu kuna watu hawana shauku ya kufanya huduma, kuna watu hawana shauku ya kushuhudia, kuna watu wanataka mpaka wasukumwe. So kitu kitakachokusaidia wewe mwenyewe ni ile hamasa yako kutoka ndani. Kama hauna, unahitaji uboost hiyo hamasa kutoka ndani kwa kuomba sana, kwa kusoma maandiko, pia kwa kujiweka karibu na watu ambao wanafanya vizuri kwenye ushuhudiaji, ili na wewe uwe mshuhudiaji mzuri, ili na wewe uwe una uwezo sasa wa kuwaambia watu habari njema za wokovu. So shauku ni kitu cha msingi sana. Soma kitabu cha Zaburi, taenda kwenye somo kwenye Bible moja kwa moja ili kuokoa muda. Zaburi 42 mstari wa kwanza na wa pili, japokuwa unaweza ukaendelea zaidi ukipata muda. Sawa. Kitabu cha Zaburi 42 mstari wa kwanza na wa pili. Sawa. Anasema, kwa muimbishaji utenzi wa Wakorahi. Nafsi yangu inamuonea kiu Mungu aliye hai. Unaweza ukaendelea mbele. Hapa anaonyesha kiu ya kumtafuta Mungu. Kwa hiyo kama wewe hauna kiu ya kuweza kumpata Mungu, hauna shauku ndani yako ya kuweza kufanya jambo, basi kupata ni ngumu. Ndio maana hata Bible ukisoma Mathayo ile 5 unasema heri wenye njaa na kiu ya haki, maana watashibishwa. Kama una kiu, basi kutatokea chance ya wewe kufanya hivyo. Lazima Mungu atafanya kwa sababu ya ile kiu iliyo ndani yako. So passion ndani yako, shauku yako kuhusiana na kuhubiri itakusaidia wewe kuweza kuhubiri. Sawa? Unatakiwa ujitoe. Utajitoaje bila shauku? Kwa hiyo unatakiwa kuwa na shauku, kujenga shauku wakati mwingine ya kuweza kushuhudia habari za wokovu. Unajengaje shauku? Kwanza unasoma neno vizuri, unasoma maarifa ya watu wengine, unamuomba Mungu vizuri, unaomba Mungu sana. Baada ya kumuomba Mungu sana, baada ya kusoma neno, kuwa karibu sasa na watu ambao wanafanya vizuri kwenye kushuhudia, whether kwa kufuatilia kwenye mitandao ama kwa kuwafuata watu ambao unaona wako vizuri kwenye kushuhudia. Itakusaidia wewe kwa sababu utakapoona baadhi ya mambo anayoyafanya, basi atakujengea shauku wewe ya kuweza kufanya huduma vizuri zaidi. So unatakiwa kuwa na shauku. So kama hauna, unatakiwa kuijenga sasa hiyo shauku ya kuweza kufanya huduma. Kuna watu wanafanya vizuri, ukiwafuatilia utapata shauku ya wewe kufanya, kwa sababu unapoona watu wanafanya vizuri, wengi tunatamani kuwa kama wanaofanya vizuri. Kwa hiyo utakapotamani kuwa kama wanaofanya vizuri, utalazimika kufanya hivi wanavyofanya ambao wako vizuri. Kwa hiyo itakujengea shauku. Kitu kingine, muombe Mungu akupe shauku kutoka ndani sasa, kutoka rohoni, kwamba Mungu, ninaomba hiki kitu, shauku isiwe ya muda mfupi, kwamba leo ninatamani kushuhudia, afu kesho na kesho kutwa moto ulikuwa ndani yangu umezima wote, ninashindwa kabisa, sitamani kabisa. Unatakiwa kumuomba Mungu kwamba shauku yako iwe constant, na shauku inatakiwa iendane sasa na level ya maarifa. Usiwe na shauku tu afu hauna maarifa, kwa sababu kuna watu inatokea kwenye hiki kipindi unakuta ibada ina nguvu, ibada watu wanaanguka anguka kwenye ibada, baada ya kuanguka wanaendelea kuishi maisha yale yale ambayo walikuwa wanaishi mwanzo. Watu wanapata overwhelming, anaanza anakuwa anaomba anagaragara chini, akishainuka akishajifuta, bado maisha yake yanabaki vile vile. Kwa sababu gani? Shauku alionayo ndani haiendani na uwezo alionao, haiendani na maarifa alionayo. Kwa hiyo unapokuwa unakuwa na shauku, jitahidi kujiongeza katika maarifa, kwamba hiyo shauku isije ikakupoteza.
Soma Wagalatia 4:17. Utasoma hapo Wagalatia 4:17. Utaona Wagalatia 4:17 hapa. Anasema hao wana shauku nanyi, lakini si kwa njia nzuri, bali wanataka kuwafungia nje ili kwamba ninyi muwaone wao shauku. Aya, hawa watu wana shauku ya kuhubiri, wana shauku ya kuwafanya watu wageuke waziache dhambi. Wana shauku kubwa sana ya kusikilizwa na wengi, lakini katika hiyo shauku hawatamani sasa hao watu wawe wanafunzi wa Kristo ama hao watu wawe wanafunzi wa Mungu. Wanatamani hao watu wawe wanafunzi wa kwao, kwamba popote watakapomhitaji Mungu basi wao waone wao. Nayo ni shauku. Unaweza ukawa na shauku ya kuweza kuwashuhudia watu neno la Mungu, then baadaye watu wao wanakufuata wewe. Kama wewe ni mtume, basi watu ili wamuone Mungu wakufuate wewe mtume, ambayo sio mapenzi ya Mungu. Japokuwa wakati mwingi huwa inatokea hivyo, lakini haina ulazima kwamba watu ili wakutane na Mungu inabidi wakutane na wewe. So hii shauku sio nzuri. Kwa nini shauku sio nzuri? Kuna maarifa huyu mtu anayakosa. Wengine anapokuwa na watu wengi wanaomfuatilia anaamini kwamba hao watu ni wake, lakini nataka nikwambie kwamba hao watu wanaokufuatilia wewe ni watu wa Mungu. So unapowafundisha, unapowashuhudia, unapowaelekeza neno, hakikisha kwamba unawaelekeza wanajua kabisa kwamba sisi ni wanafunzi wa Kristo, na sio kwamba wanaanza kujiona kwamba ni wanafunzi wa wewe mhubiri. Hata kama unafanya ni mentorship program, hata kama unafanya mambo gani, jitahidi kuwaonyesha kwamba kuna umuhimu wa mahusiano yake huyo mtu na Kristo moja kwa moja, pasipo kuingiliwa na mtu mwingine, ama pasipo wewe kuwepo, ama pasipo wewe kusaidia. Hii ni muhimu sana. Kitu kingine ambacho kitakupa nguvu zaidi ya kuweza kufanya huduma ni kuwa mwanafunzi wa Kristo. Kama wewe ni mwanafunzi wa Kristo, itakupa nguvu sana kuweza kushuhudia. Kwanza ni agizo kuu ambalo aliliacha duniani Yesu. Nimesoma kwenye ile video ya kwanza kabisa Mathayo 28 kuanzia mstari wa 18 mpaka 19. Mstari wa 19 anasema enendeni ulimwenguni kote. Sawa? Utakapokuwa mwanafunzi wa Kristo, hilo agizo linakuhusu. Sasa sio mpaka uwe na shauku, sio mpaka uambiwe na mtu, kwa sababu tu wewe ni mwanafunzi wa Kristo, hilo agizo linakuhusu. Unakuwaje mwanafunzi wa Kristo? Unakuwa mwanafunzi wa Kristo kwa kujifunza kutoka kwa Kristo, kuyaishi yale maisha ambayo Kristo alikuwa anayaishi, kama ambavyo unaona wakina Yohana, wakina Petro, wakina Zakayo walivyokuwa wanafanya. So hata wewe unapoendelea kufanya hivyo, unapoendelea kujifunza kwa Kristo, maanake wewe ni mwanafunzi wa Kristo. Na unapokuwa mwanafunzi wa Kristo, swala la kushuhudia habari njema za wokovu ni swala lako, linakuhusu wewe, linanihusu mimi, kwa sababu wewe ni mwanafunzi wa Kristo. Ukisoma Yohana 13:23 anazungumza kwamba Yohana alikaa kifuani pa Yesu kwa sababu alikuwa ni mwanafunzi anayependwa. Sawa? Naye Yohana alifanya kazi ya injili vizuri kwa sababu alikuwa mwanafunzi wa Kristo, alikuwa anajifunza kutoka kwa Kristo. Pia miongoni mwa vitu ambavyo tunajifunza kutoka kwa Kristo ni kuhubiri injili, kwa sababu Kristo alileta injili duniani. Kwa sababu sisi pia tumekuwa wanafunzi wa Kristo, tumekuwa tunajifunza kutoka kwa Kristo, na sisi tunatakiwa kuhubiri injili, tunatakiwa kushuhudia sasa, kwa sababu hii ni tabia ya Kristo, ni tabia ambayo tumejifunza kutoka kwa Kristo. Alifanya nyumbani kwao, alifanya kwa mataifa mengine, na wewe na mimi tuna jukumu hilo la kuweza kuwataarifu watu habari njema za ukombozi, kwa sababu tu tunajifunza kutoka kwa Kristo. Pointi namba 4 ni kuwa na maarifa ya kutosha kuhusiana na wokovu na utumishi na maisha ya watu. Maarifa ya kutosha. Tunapozungumza maarifa tunayatoa sehemu mbalimbali. Njia zipo nyingi za maarifa, lakini kubwa nazozifahamu ni mbili, kwamba njia ya kwanza Ni njia ya mafunuo kwamba Mungu anaileta taarifa ambayo wengine pengine walikuwa hawajui, wanaanza kujua kupitia wewe, mafunuo. Ama hukuweza kufundishwa mwanzo, ila umetokea tu unajua, hiyo ni mafunuo. Njia ya kwanza. Njia ya pili ni njia ya kujifunza sasa kutoka kwa watu wengine ambao pengine wamekutangulia kwa wakati ama wamekutangulia kwa maarifa kwa namna yoyote ile. So Mungu anaweza akaachia maarifa yake kwa njia ya mafunuo, pia ukaanza kujifunza kwa watu wengine. Unahitajika kuwa na maarifa ya kutosha kuhusiana na neno la Mungu. Unahitajika kuwa na maarifa ya kutosha kuhusiana na mada mbalimbali kuhusiana na wokovu. Wakati mwingine unahitajika kuwa na maarifa kuhusiana na tamaduni za watu, kwa sababu sio kila tamaduni itaendana na wewe ambavyo unaenda. Kwa hiyo kuna wakati inabidi ujifunze hata tamaduni ya mtu mwingine, uendane na hiyo tamaduni yake ili uweze kumfikishia habari njema. Kwa sababu jinsi tulivyoumbwa sisi wanadamu ni kwamba unapoikataa tamaduni yangu, unapokataa kitu cha kwangu, unatengeneza ukuta wa mimi kukusikiliza wewe. Sitakusikiliza kwa sababu haujakikubali cha kwangu. So unapojipa nafasi ya kujifunza neno la Mungu, kujifunza maarifa ya culture ama tamaduni mbalimbali, inakupa nafasi na uwezo mzuri wa kuweza kufundisha na kushuhudia vizuri. Kuna watu wangekukataa tu kwa sababu umekuja na tamaduni zako, lakini hawana shida na neno la Mungu, hawana shida na Mungu, wanampenda Mungu, ila ulichokuja kuleta ama ulivyokuja wewe haujaendana na tamaduni zao, ukaondoka ukaona umekataliwa, kwamba nimeenda sehemu fulani wamenikataa, wamekataa habari njema, wamekataa wokovu. Lakini kumbe sivyo, wao hawajakataa wokovu, wao wamekataa kwa sababu ya wewe umetamani ama umelazimisha kwamba wakopi.